الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulishilia katika aya ya 5, tulishilia aya ya 5 katika suratu Al-Alaq, katika suratu Al-Alaq kama ambavyo pia huitwa suratu Iqra. Aya ya 5 inayosema allama al-insana ma lam ya'lam, amemfunza mwanadamu asiyoyajua. Na tukataja faida ambayo imepatikana katika hii aya. Leo insha Allah taala tutaimaliza hii sura, kwa maana kuanzia aya ya 6 mpaka aya ya 19. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Anasema subhanahu wa ta'ala katika aya hii, kalla innal insana layatgha. Neno kalla kwa mujibu wa fasiri wa Qur'ani, neno kalla kwa mujibu wa wafasiri wa Qur'ani kwamba neno hili limekuja katika Qur'ani, limebeba maana nyingi. Miongoni mwa maana zake kalla ni sawa na kusema haqa. Ukisema kalla ni sawa na kusema haqa. Kwa maana hii kalla hakika kabisa, kalla hakika kabisa, innal insana la yatgha, hakika mwanadamu huchupa mipaka, hakika mwanadamu hujiona na kuchupa mipaka, huchupa mipaka mwanadamu. Wako waliosema katika wanawazuoni kwamba neno insan ambalo tumelifasiri maana yake mwanadamu, hapa wamekusudiwa wanadamu wote, wamekusudiwa wanadamu wote, kwamba katika tabia zao wanadamu huchupa mipaka. Huchupa mipaka wakati gani? Arraahu staghna, pale anapojiona amepata utajiri. Arraahu istaghna, pale anapojiona kwamba ametajirika, hujiona na huchupa mipaka. Na wako waliosema katika wafasiri wa Qur'an kwamba muradi wa neno insan katika hii aya ya 6 ambayo Allah anasema kalla innal insana la yatgha, hakika kabisa, innal insana la yatgha, kwamba hakika mwanadamu anachupa mipaka. Hapa wanasema anakusudiwa mwanadamu huyu Abu Jahlin, ni Abu Jahl ambaye jina lake anaitwa Amru ibn Hisham, jina lake anaitwa Amru ibn Hisham. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuita Abu Jahli baada ya kuwa watu wake wa Makka walikuwa wakimtukuza na kumheshimu kiasi kwamba inapotokea mizozo baina ya wana Makka fulani na fulani na fulani, walikuwa wakikimbilia kwa Abu Jahli, kipindi kile wakimuita Abul Hakam, Abul Hakam, baba wa hekima, baba wa hekima. Kwa hiyo huenda kwake kwa lengo la kuondoa mizozo baina yao. Mtume alayhi salatu wasalam akamuita Abu Jahal, badala ya kumuita Abul Hakam akawa anamuita Abu Jahal, baba la ujinga, baba la ujinga. Kwa hiyo aya hii ya 6, kalla, hakika, innal insana la yatgha, hakika mwanadamu huchupa mipaka, kwa maana Abu Jahli anachupa mipaka, kama walivyosema baadhi ya wanawazuoni wafasiri wa Quran kama vile al-Imam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, na akasema aya hii ya 6 mpaka aya za 10 mpaka aya ya 19, aya zote hizi zinamuhusu Abu Jahal.
Kalla, hakika, innal insana la yatgha, hakika mwanadamu huchupa mipaka. Wakati gani? Arraahu istaghna, pale anapojiona kwamba amejitosheleza. Arraahu istaghna, pale anapojiona kwamba amejitosheleza. Na bila shaka hii ni sifa ya mtu kafiri. Hii ni sifa ya mtu kafiri. Mtu kafiri anapojiona kwamba amejawa na vyakula kiasi kwamba hatarajii njaa, anachupa mipaka. Anapojiona yupo katika siha iliyokuwa kamili kiasi kwamba maradhi yako mbali naye, anajiona katika hilo na kutakabari na kutakabari. Hii ni sifa ya mtu kafiri kama wanavyosema ahli ilmi. Hii si sifa ya mtu Muislamu. Muislamu mu'min muda wowote yeye anamhitajia Allah. Muislamu mu'min muda wote yeye anamhitajia Allahu tabaraka wa taala. Ama mtu kafir na mwenye silka na hulka za kikafiri ni yule ambaye kwamba anapopatwa na kitu, mathalan amepata mali, basi anatakabari juu ya mali aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Kama ana siha na al-afia, Allah amempa al-afia, ana afya, ana siha, basi anatakabari. Kiburi chake huonekana katika mwendo wake, kiburi chake husikika katika maneno yake. Hii ni hulka ya watu makafiri. Ama Muislam kama anavyosema ahlul ilm, yeye muda wote anataraji, bali muda wote anamtegemea Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wanasema ulama, ama mtu mu'min la yara annahu istaghna 'anillah, haoni kwamba yeye amejitosheleza kiasi kwamba hamtarajii tena Allah tabarak wa taala. Muislamu hayuko hivyo. Muislamu muda wote yeye anamhitajia Mola wake, anamuomba Mola wake kwa kila haja, anakimbilia kwa Mola wake kwa kila shida, iwe kubwa iwe ndogo, anakimbilia kwa Mola wake. Muislamu anaona kwamba lau kama Mola wake Allah tabarak wa taala atamtelekeza amwache na nafsi yake, basi Muislamu anaona kwamba ametelekezwa na kuachwa kwa kilichokuwa dhaifu. Yeye kuachwa na nafsi yake, anaona kwamba Mola wake amemtelekeza na amemwacha kwa kile ambacho kwamba ni dhaifu, kisichokuwa na uwezo. Na kwamba Muislamu yeye anaitakidi kwamba hamiliki kuimilikia nafsi yake chochote chenye manufaa wala chochote chenye madhara, bali yeye anamhitajia Mola wake kwa kila muda na wasaa, hata ule mdogo wa hali ya kupepesa kwa jicho, anamhitajia Mola wake Allah tabaraka wa taala. Ama mtu kafiri ndio huyo ambaye Allah anamzungumzia kwamba mwanadamu la yatgha, huchupa mipaka, an raahu istaghna, pale anapojiona ya kwamba amejitosheleza. Na sivyo walivyoumbwa viumbe na Allah tabaraka wa taala. Allah amemuumba maskini na amemuumba mtu tajiri, amemuumba mwanadamu akampa siha na mwingine akampa maradhi. Lengo ni nini? Wahitajiane wao kwa wao. Lengo ni wahitajiane wao kwa wao, kama alivyosema Allah katika sura nyingine, tumewaumba hivyo liyattakhidha ba'dan li ba'd, liyattakhidha ba'dan sukhriya, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili baadhi yao wawatumie baadhi nyingine. Ingelikuwa kila mmoja amejitosheleza, nani atakayempa sadaka mwenzake? Ingelikuwa kila mmoja amejitosheleza, nani angelimuita ampe chakula mwenzake? Angelikuwa kila mmoja amejitosheleza, nani angepika chakula cha harusi alafu akaja akawaita watu waje wale? Kila mmoja anavyo, lakini limewekwa hilo ili tutumiane sisi kwa sisi. Kwa hiyo anapokuwa mtu ana tabia ya kujikweza na kujiona kwamba yuko juu, bila shaka amepatwa na tabia walizokuwa nazo makafiri kina Abu Lahabi na kina Abu Jahali. Anasema subhanahu wa ta'ala, kalla innal insana la yatgha, hakika mwanadamu anachupa mipaka, awe ni Abu Jahal asiwe Abu Jahal. Arraahu istaghna, pale anapojiona ya kwamba yeye amejitosheleza. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumkemea huyu, inna ila rabbika ruj'a, hakika marejeo ni kwa Mola wako. Inna ila rabbika arruj'a, hakika marejeo yako kwa Mola wako. Ruj'a na marji' na arruju' wanasema wanawazuoni zote hizi ni masadir. Inna ila rabbika arruj'a, hakika arruju' ila rabbik, marejeo ya viumbe wote watarejea kwa Mola wako ewe Muhammad. Kana kwamba anasema subhanahu wa ta'ala, vyovyote vile ambavyo mwanadamu wewe, vyovyote vile ambavyo mwanadamu wewe twaghaita wa alauta wastakbarta wastaghnaita fa inna marji'aka ila Allah, vyovyote vile ambavyo wewe utachupa mipaka, vyovyote vile ambavyo mwanadamu wewe alauta utajikweza, wastakbarta na utafanya kiburi na utafanya maringo, wastaghnaita Na ukaona kwamba wewe umejitosheleza vyovyote vile itakavyokuwa, fa inna marji'aka ila Allah, kwani hakika marejeo yako wewe utarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Jione tani yako, tembea juu ya mgongo wa ardhi hii ukiwa unadunda unavyoweza, wadharau wenzako tani yako, jione kwamba wewe uko juu ya wenzako, jitosheleze kwa kadiri ya uwezo wako. Nenda bara, rudi pwani, nenda mashariki, rejea magharibi. Marejeo yako wewe utarejea kwa Allah, utarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Inna ila rabbika ruj'a, hakika marejeo yako ewe mwanadamu unayechupa mipaka, unayetakabari na kujiona na kujikweza, marejeo yako wewe utarejea kwa Allah. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala katika aya ya 9, araaita alladhi yanha. Ndio maana wakasema ulama aya ya 6 mpaka 19 hizi zinamhusu Abu Jahal, ndiye aliyefanya haya matukio. Araaita alladhi yanha, nipe habari, nipe habari. Araaita alladhi yanha, araaita maana yake akhbirni, hebu nipe habari. Alladhi yanha, ya huyu mtu anayekataza. Kwa maana akhbirni, hebu nipashe habari, an hali hadha arrajul, kuhusiana na hali ya mtu huyu. Hebu mstaajabu mtu huyu ambaye anamkataza mja. Alladhi yanha, hebu nipe habari ya huyu bwana ambaye anakataza. Anakataza nini huyo? Abdan idha salla, anamkataza mja wa Allah pale anaposali. Hebu nihabarishe juu ya huyu bwana, wamuonaje wewe huyu? Wanasema baadhi ya ahli ilm, khitabu hii likulli man yasluh lahu, anaambiwa kila anayefaa kuambiwa hii habari. Kama ni mtume, naam, ameambiwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ameulizwa na Allah. Kama ni muislamu wa zama zetu hizi za karne hii, pia anaambiwa na Allah, ewe mwanadamu muislamu, hebu nipe habari, unaonaje hali ya huyu mtu ambaye kazi yake ni kumkataza mja pale anaposwali? Ikoje hali ya mtu huyu alimkataza mwenzake? Araaita alladhi yanha, hebu nipe habari ya huyu anayekataza. Anakataza nini? Abdan idha salla, anamkataza mja wa Allah pale anaposali. Nani huyo mkatazaji? Mkatazaji ni Abu Jahal. Anamkataza nani? Anamkataza bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambaye alikuwa akiswali katika Al-Kaaba mbele ya watu. Kwa hiyo wakapatikana watu wakamwendea bwana wao huyu Abu Jahal, wakampasha habari kwamba Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallama yusalli inda al-Kaaba, anaswali pale mbele ya Kaaba, watu wanamtazama. Muhammad anataka kuwafitinisha watu ili awazuilie watu na ibada zao za kuabudu masanamu na kuabudu miungu yao. Wakamshtakia Abu Jahal. Akasema Abu Jahal, akasema nikimkuta tena kwa mara nyingine anayafanya hayo, anaswali katika Al-Kaaba, nitamkanyaga kwa mguu wangu, nitamkanyaga kwa mguu wangu akiwa amesujudu, yani nitamkanyaga kwenye shingo yake. Kisha sio hilo tu, nitausagarisha uso wake na mchanga. Nikimuona amethubutu tena kufanya hivyo, nitakwenda kumkanyaga. Na sio hilo tu, nitausagarisha uso wake na mchanga. Alipokwenda Abu Jahal akamkuta kweli Mtume sallallahu alayhi wasallama amesujudu, akamkataza bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Jahal akamkataza Rasuli alayhi salatu wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamkemea Abu Jahal juu ya tendo lake hilo. Akarejea Abu Jahal, akarudi nyuma. Kisha akaja akaambiwa tena kwamba Muhammad bado anaendelea na hali yake ile. Ndipo pale aliposema kwamba nikimkuta kwa mara ya pili nitamkanyaga shingo yake, kisha uso wake nitausagarisha katika mchanga. Akaenda Abu Jahal akamkuta bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika sijda. Alipokurubia pale pale baina yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaona kuna handaki lina moto mkali, akashindwa kumfikia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashindwa kumsogelea bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akateremsha hizi ayat, maana kwamba Abu Jahal ni mtu mwenye magambo na kiburi, pale alipojiona kwamba amejitosheleza, lakini afanya anayoyafanya, marejeo yake yako kwa Allah. Araaita alladhi yanha, hivi umeshamuona? Hebu nipe habari ya yule anayekataza. Abdan idha salla, anayemkataza mja wa Allah pale anaposali. Ikoje hali ya mtu huyo? Hebu niambie juu ya huyu Abu Jahal anayemkataza mja. Mja huyu ni Muhammad bin Abdullah, idha salla, pale anaposali.
Vipi hali yake mtu huyu? Yafaa yeye kuyafanya haya? Araaita in kana ala alhuda, hebu nipe habari, hebu nipe habari ewe Muislamu, in kana ala alhuda, kama yule anayekatazwa, yule anayesali yuko juu ya uongofu, kama yule anayesali yuko juu ya uongofu, yafaa mkatazaji kumkataza? Araaita in kana ala alhuda, hebu nipe habari kama yule anayekatazwa yuko juu ya uongofu, huyu mkatazaji anafanya haki? Au amara bitaqwa, au akawa yule anayekatazwa anaamrisha mema kama anavyofanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkatazaji anamkataza vipi huyu? Kwa maana je, mtu kama huyu yafaa kukatazwa kuyafanya haya? Na huyu mkatazaji yeye yafaa kuyafanya haya? Araaita in kana ala alhuda, hebu nipe habari, in kana hadha sajid, ikiwa huyu mwenye kusali ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallama yuko juu ya uongofu, fakaifa yanhahu anhu, vipi amkataze? Au amara bitaqwa, au akawa anamuamrisha mwenzake ucha Mungu. Kwa maana au akawa Muhammad anaamrisha mema, akatazwaje huyu? Kwa maana huyu si wa kukatazwa, yeye mwenyewe anatenda mema kwa ajili ya nafsi yake, anasali, lakini kadhalika anasimamia wema kwa wenzi wake, anawaamrisha yaliyokuwa mazuri, akatazwaje huyu? Ikiwa yeye mwenyewe ni salihun binafsi, ni mzuri wa nafsi yake, anasali, na halikuishia hivyo, kadhalika akawa anaamrisha wenzie yaliyokuwa mema. Bila shaka huyu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye aliyekuwa akisali pale Makka katika Al-Kaaba, hata kama walikuwa wakimfanyia madhila, hata kama walikuwa wakimsengenya, hata kama walikuwa wakimteta, lakini hakuacha kusali katika Al-Kaaba alayhi salatu wasalam. Hakuishilia hivi huyu, bali walimfanyia madhila yale yaliyokuja katika Sahih al-Bukhari kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasali katika Al-Kaaba, wamekaa pembeni makafiri wa Makka, kina Abu Jahal, kina Abu Lahab, kina Al-Walid ibn al-Mughira na wengineo. Walipomuona anasali Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaambizana, man ya'khudh sala jazuri bani fulan fayadahu ala dhahri Muhammadin wa huwa sajid. Nani jamani ataweza kwenda kuchukua mzoga wa utumbo wa ngamia wa ukoo wa kina fulani waliochinja ngamia, wana utumbo wameutupa kule, nani atakayekwenda kuchukua ule utumbo, uvundo wa utumbo, aje amwekee Muhammadi juu ya mgongo wake akiwa amesujudu? Msubirini akisujudu tu, nani aende akachukua ule mzoga amwekee juu ya mgongo wake? Waliyosema haya Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, ambaye ndiye anasimulia hiki kisa, anasema fambaatha ashqaha, akaondoka yule muovu wao mkubwa katika wao, akaenda akachukua ule mzoga kweli, akaja nao akamwekea Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya mgongo wake, mpaka mtume akawa anashindwa kuinuka alayhi salatu wasallam. Anasema Abdullah bin Mas'ud, wa ana anzuru, na tukio lile mimi nilikuwa nikilishuhudia naliona, lakini sina mabavu mimi ya kupambana na sanadidi Quraish, vingunge vya Makuraish, watu wa mji. Anasema fadhahaba dhahibun ila Fatima, akaondoka aliyeondoka akaenda kwa Fatima binti wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi hicho Fatima ni kibinti kidogo. Anasema faatat wa hiya juwairiyatun saghira, kikaja Fatima ilhali ni kibinti kidogo, kikamuondoa baba yake ule uvundo, dhulma anafanywa bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Kisha kikawafuata wale watu, kikawa kinawagombesha, kwa nini mmemfanyia hivi baba yangu, kina matusi. Mtume akaendelea na sala yake alayhi salatu wasallam mpaka baada ya sala alipomaliza kusali, wakamuona anainua mikono. Wale Makuraishi wamekaa pale pembeni, waliomfanyia utovu wa nidhamu na ujeuri bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na dhulma. Wakamuona Mtume alayhi salatu wasallam anainua mikono yake anaomba dua, akiwa anasema Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, ewe Allah nilipizie mimi kwa Quraish, nilipie kwa hawa Makuraish, Nilipie kwa hawa Makuraish, yani kwa haya walionifanya. Hakuishiria hivyo, bali akawataja majina. Allahumma alayka bi Abi Jahal Amr ibn Hisham wa Ukba ibn Abi Mu'ayth. Akawataja watu kwa majina yao. Mwanzo kabla ya hapo walikuwa wakimcheka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanangu wa kicheko, jeuri tunadharau. Kwa hiyo alipoona kwamba anainua mikono anaomba kwa Allah, kicheko wanasema ahli ilmi kikawa katika. Kwa nini kimewa katika kicheko? Na wao ni majabari, kwa sababu wanaelewa kwamba dua ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam hairudi nyuma. Wanaogopa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo haya yote walikuwa wakiyafanya. Yeye Rasuli alayhi salatu wasalam hakuwa anaacha kuyafanya hayo, kama alivyoambiwa na Mola wake katika mwisho wa sura hii, endelea, usiwatii hao, usijali Muhammad, endelea kuswali. Kwa hiyo akaendelea kuswali. Madhila yalipomzidi akaomba dua, Allah akaitakabali dua yake, akaipokea. Wale aliyowataja kwa majina yao, dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah akaijibu, wakaenda kuuawa kifo dhalili katika vita vya Badri. Wakauawa, wakawa baada ya kuuawa mizoga yao inaburuzwa mithili ya mizoga ya mbwa, wakitupwa katika visima vya Badri, mizoga inatupwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya siku tatu kama ilivyokuja riwaya, akaenda kwenye kile kisima ambayo kuna mizoga ndani yake, kuna mizoga ya kina Abu Jahal, wale waliomfanyia madhila kipindi anasujudu katika al-Kaaba anaswali, akawa anawaita kwa majina yao, ya Aba Jahal Amr ibn Hisham, ewe Abu Jahal Amr mtoto wa Hisham, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan. Je, huko mlipo mmeyapata yale mlioahidiwa na Mola wenu kuwa ni haki huko? Mimi huku nimeshapata yale niliyoahidiwa na Allah kwamba ni haki. Mimi Mola wangu ameniahidi ushindi wa vita vya Badri, nimeshinda katika vita vya Badri. Je, na nyinyi zile adhabu mlizoahidiwa huko mnazo? Masahaba wake kina Umar ibn Khattab radhiallahu anhum anamwambia Rasul alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, hawa ni wafu wameshakufa, hawakusikii hapa ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia masahaba, hawa kina Abu Jahal humu kwenye hili, humu ndani ya kisima hiki wananisikia zaidi, wananisikia vizuri sana kuliko nyinyi. Wanasema ulama, Allah kafungua masikio yao maiti wale au mizoga ile kina Abu Jahal ili aweze kuwabeza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati ule, kwamba mimi si nilikukatazeni nyinyi msiyafanye mlioyafanya, sikukuambieni kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Je, mmeyapata huko mlioahidiwa na Mola wenu kuwa ni haki? Sisi tumeyapata yale tuliyoahidiwa na Mola wetu kuwa ni haki. Haya yalimtokea bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anauliza, araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa, hebu nipe habari juu ya yule anayemkataza mja anaposali, vipi anafanya hivyo? Unaonaje kwamba yule anayekatazwa yuko juu ya uongofu unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Anakatazwa yule ambaye yuko juu ya uongofu wa Mola wake, asifanye ibada ya Mola wake, anakatazwa. Huyo hakatazwi. Mbona Abu Jahli aliyafanya haya? Au amara bitaqwa, au akawa yule anayekatazwa anaamrisha mema kama anavyofanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamkatazaje Muhammad anayeamrisha tauhid? Wamkatazaje Muhammad anayeamrisha makarimul akhlaq? Wamkatazaje Muhammad anayeamrisha mahasinul a'mal? Wamkatazaje Muhammad anayekataza uovu? Huyu si wa kukatazwa. Wa kukatazwa ni yule anayefanya uovu, wa kukatazwa ni yule anayefanya ushirikina. Hawa wamebadilisha vipimo na mizani, la juu wakaliweka chini, la chini wakaliweka juu. Au amara bitaqwa, au akawa anaamrisha mema kama alivyokuwa akifanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa katika da'wa yake, miongoni mwa njia zake za kulingania, alikuwa pia akisubiri misimu ya hija, wanapokuja watu kutoka sehemu mbalimbali, alikuwa akiwafuata katika misimu ya hija, akiwaambia semeni la ilaha illa Allah. Bila shaka kumwambia mtu aseme la ilaha illa Allah ni kumamrisha mema, ni kumamrisha takwa. Huyu hakatazwi. Alikuwa akipita katika misimu ya hija, bali pia alikuwa akienda katika misimu ya magulio makubwa ya Waarabu. Walikuwa na magulio yao, Dhil Majanna wa Dhil Majaz wa Ukadh, magulio makubwa walikuwa akitambulika katika miji ya Makuraish. Pia alikuwa akienda huko akiwaambia watu kwenye masoko, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Nyuma yake yuko ami yake Abu Lahab anampiga mawe. Mtume akipita huku, nyuma yake kuna Abu Lahab anampiga mawe, anawaambia watu msimsikilize huyu, Ni mwenda wazimu, ni mwenda wazimu huyo, msikilize. Kwa hiyo Allah anasema vipi inawezekana mtu amkataze mja wa Allah anayeswali au anayeamrisha uongofu au ambaye kwamba yeye mwenyewe yuko juu ya uongofu na kuamrisha juu ya masala ya uchamungu, anakatazwaje huyo? Araaita in kadhaba wa tawalla, hebu wewe msikilizaji nipe habari, in kadhaba wa tawalla, kama huyo anayefanya haya ambaye ni Abu Jahal, yeye mwenyewe ameshindwa haya, bali akakadhibisha yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, watawalla, na akaipa mongo imani, akaipa mongo, hakuijali. Yeye akayashindwa haya, yule anayefanya pia anamkataza. Husda mara ngapi hii? Araita in kadhaba wa tawalla, hebu nipe habari kama huyu anayefanya haya ndiye yule aliyekadhibisha yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, watawalla, na akatoa mongo imani ya Allah, akaipa mongo, akaikataa tauhid, akaikataa dini ya Allah ya haki, akaikataa dini ambayo kwamba ndani yake kuna maslahi ya nafsi yake na maslahi ya nafsi za wengine. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala, alam ya'lam bi anna Allah yara, kwani hajui huyo anayefanya haya. Alam ya'lam, kwani hajajua bado, bi anna Allah yara, kwamba Allah anaona, anayaona haya anayomfanyia mja wake na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alam ya'lam, kwani hajajua, bi anna Allah yara, kwamba Allah anaona na ana elimu, anayajua haya, kwa kuwa yeye Allah tabaraka wa taala anajua, yeye Allah tabaraka wa taala anaona, anaona kila kitu hata kama kimefichikamana kwa udogo, anaona kila kitu hata kama kitaonekana kwamba kiko mbali, anaona kila kitu kwa wingi wake kitu hicho, anaona kila kitu kwa uchache wake kitu hicho. Kadhalika anamuona yule ambaye kwamba anatakabari, anamuona yule ambaye kwamba anachupa mipaka, na kadhalika anamuona yule ambaye kwamba ananyenyekea juu ya kuyafanya yale ambayo kwamba ndani yake kupatikana utiifu. Hajajua huyo kwamba Allah anaona. Na wanasema ulama, kusudio la maneno haya ni kumkemea Abu Jahal na kila yule ambaye kwamba atakuwa na mfano wa hulka hii, kuwakataza waja wa Allah juu ya kuzitenda ibada za Allah tabaraka wa taala. Kwamba mtu anasali anatokea mwingine anamzuilia asisali, kwamba mtu anavaa hijabu anatokea mwingine anamzuilia asivae hijabu. Mimi sipendi hayo majiguo yako, mfano mimi sipendi hayo majiguo yako unayoyavaa. Alam ya'lam bi anna Allah yara, huyu anayesema haya haoni kwamba Allah anamuona? Allah aliyeteremsha hijabu anamuona. Wako watu wallahi alazim, sisi tumeshawafahamu baadhi yao, wanawakataza wake zao wasivae mavazi ya kisheria, kwa maana wanawazuilia na ibada za Allah tabaraka wa taala, mithili aliyofanya Abu Jahl kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wako watu wanawazuilia vijana wao wasifuge ndevu. Wewe kazi yako kufuga fuga majidevu, hebu nyoa madude yako hapa, hebu ninyolee hayo madude yako, kana kwamba ndevu hakuja nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyo anayesema haya, alam ya'lam bi anna Allah yara, haoni kwamba Allah anamuona na kwamba Allah tabaraka wa taala anamsikia? Vipi amzuilie mja wa Allah kulitenda jambo la kiibada kama hili? Haya yapo katika maisha ya watu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anawakemea watu wenye mfano wa hulka hizo, kuwazuilia watu waja wa Allah wasitende ibada za Allah kwa kuwa tu wao wanazichukia, ziwe ndevu, ziwe ni hijabu za kisharia, bali wengine waliwaacha talaka wake zao, wallahi alazim. Bali wengine wakiwaona wake zao kama wamevaa mavazi kama haya wanajaribu kuwanyanyapaa, hata kama wanataka kutoka kwa pamoja, basi yule mume atakabaki nyuma ili mke awe mbele, au mume atawahi mbele, mke atembee nyuma peke yake. Kwa nini? Anajisikia kigegezi kuongozana na mwanamke aliyevaa majuba haya, aliyevaa majalabibu haya, anamtenga na kumnyanyapaa. Kwa nini? Ametekeleza sharia ya Mola wake Allah tabaraka wa taala. Hajui huyu kwamba Allah anamuona. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Kwa hiyo makemeo makali kwa wale wote ambao kwamba watawazuilia waja wa Allah wasitende ibada za Allah tabaraka wa taala, kisa wao hawazipendi ibada hizo. Wafahamu kwamba Mola wao anawaona na anawashuhudia, na yale wanaoyasema yanaandikwa na watakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, kama alivyosema Allah katika sura nyingine, satuktabu shahadatuhum wa yusalun, ushuhuda wao na maneno yao yataandikwa na watakwenda kuulizwa na Allah siku ya Kiyama. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, anasema kalla, hakika, au kalla kwa maana ya kalimatu rad'in wa zajr. Kalla, wakome hao, wakome hao wenye tabia hizo. Kalla, akome Abu Jahal mwenye tabia hii.
Ya kumzuilia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutokamana na ibada anazozifanya Mtume Muhammad ambaye yuko juu ya uongofu uliotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad ambaye kwamba ni al-amir bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar, anaamrisha mema, anakataza maovu, alayhi salatu wasalam. Akome, kalla, akome Abu Jahl. La illa yantahi, na kama hatokoma, kalla, akome. Kalimatu radi'in wa zajr ni kalima ya kukemea. La illam yantahi, kama hatokoma kutokamana na tendo lake hilo analolifanya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, la nasfa'an bin nasiya, la nasfa'an bin nasiya. Hii lamu imekaa sehemu ya jawabu la kiapo, kana kwamba Allah ameapa kwenye sehemu hiyo. La nasfa'an, wallahi la nasfa'an bin nasiya, na apa la nasfa'an bin nasiya, tutamkokota bin nasiya, tutamkokota bin nasiya kwa shungi la uso wake, tutamkokota kwa shungi la uso wake. Paji hili la uso, sehemu hii inaitwa an-nasiya, mwanzoni wa nywele zinapoanza kumea mbele ya komo. Tutamkokota kwa nasia yake, tutamkokota kumtupa kwenye moto wa Jahannam, tutamkokota kwa nguvu bin nasiya, kwa shungi la uso wake. Nasiyatin kadhibatin khati'a, kichwa chake nasiyatin, kichwa chake au shungi la uso wake ambalo kadhiba ni jiongo, kadhiba ni jiongo, maana yake mwenye nasia hiyo ni muongo, muongo mkubwa katika matendo yake, muongo mkubwa katika maneno yake, muongo wa maneno, muongo kadhalika wa matendo. Uongo wa kimatendo ni pale kuzielekeza ibada za Allah kwa asiye kuwa Allah, kama anavyofanya yeye Abu Jahal kwenda kuwachinjia waungu wake kina Lata, Manata, Uzza, Lata, kina Hubal. Ibada za Allah akazielekeza kwa asiye kuwa Allah, akafanya uongo Abu Jahal. Nasiyatin kadhiba khati'a, tena nasiyatin kadhibatin, shungi la uso ambalo ni la uongo, khati'a, lenye kutenda makosa kwa makusudi, khati'a, lenye kutenda makosa kwa makusudi, anajua anachokifanya Abu Jahal. Aliposomewa makemeo kama haya Abu Jahal akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, atuhadiduni, wanitisha, wanitisha, atuhadiduni, wanitisha, wa ana aktharu alwadi nadiya, na mimi katika watu wa jangwa hili na bonde hili la Maka ndiye mtu ambaye nina wapambe wengi, nina genge mimi la watu. Wanitisha vipi wewe Muhammad? Wanitishaje wakati ana aktharu alwadi nadiya, mimi katika watu wa jangwa hili na bonde hili la Maka, kama kuna watu wana wapambe na genge la watu ni mimi, wanitishaje? Allah anasema subhanahu wa ta'ala akimjibu Abu Jahal, falyad'u nadiya, na awaite wapambe wake. Falyad'u nadiya, na awaite wapambe wake na genge lake. Na lamu hapa katika hii aya falyad'u, wanasema hii lamu lamu tahaddi, Allah anatoa challenge kwa Abu Jahal. Falyad'u nadiya, na awaite watu wake kama ni mkweli. Hao watu wake anaojitapa nao na kuwaringia, basi hebu na awaite. Falyad'u nadiya, na aliite genge lake na watu wake. Sanad'u zabaniya, sisi nasi tutawaita malaika zabania, wapambane yeye na watu wake, wapambane na zabania kama wana uwezo wa kupambana na zabania. Zabania ni malaika wa moto, wale ambao Allah amewasifia sifa zao, alaiha malaikatun ghilabun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hawa kwa hiyo Abu Jahal na genge lake waitane, alafu sisi tutawaita zabania. Sanad'u zabania, tutawaita mazabania wenye nguvu wakali, hawamuasi Allah hao, na wanatenda yale walioamrishwa. Kwa hiyo Abu Jahal ayafanya hayo aliyokusudia, kwamba ana genge lake, ana wapambe wake, ana kikosi chake. Falyad'u nadiya, aite nadi yake, yani jamii yake na mujtamaa wake na watu wake na maskani zake. Sanad'u zabania, sisi tutawaita zabania. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala, kalla, haki kabisa, haki kabisa, la tuti'hu, usimtii huyo Muhammadi. Muhammad, usimtii Abu Jahal, yani usiache kwenda kuswali kisa Abu Jahal, usifanye hivyo. Kalla la tuti'hu, ay la tuti' hadha alladhi yanhaka 'ani salah, maana yake usimtii huyo anayekukataza kuswali, usimtii, bali endelea kuswali wala usimjali. La tuti'hu, usimtii. Wasjud, Na sujudu. Wasjud, sujudu pia ikiwa na maana wasjud, swali. Kwa Allah ametaja swala kwa kipengele cha kwa sijida, kwa kuwa katika vitendo vya swala, katika nguzo za swala, nguzo ambayo kwamba ina sharaf kubwa na hadhi na nafasi ya juu katika nguzo za swala ni nguzo ya sijida. Kwa hiyo akatumia kumwambia Mtume swali, lakini kutumia neno wasjud na sujudu akiwa na maana swali, kwa kuwa sijida ipo ndani ya swala. Hivyo anamwamrisha aswali kwa kutumia neno wasjud, kwa kuwa katika nguzo za swala, nguzo yenye sharaf na hadhi na utukufu na daraja ni nguzo ya wewe kwamba uko katika sijida. Kwa nini? Kwa kuwa ndio mahala ambapo kwamba kila mwenye kusali ana ukaribu zaidi na Mola wake kuliko sehemu nyingine katika nguzo za swala, ni pale unapokuwa umesujudu. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, amma fi sujud fajtahidu fi talab, ama katika sijida jitahidini kuleta maombi, jitahidini kuomba katika sijida, faqaminun an yustajaba lakum, kwani matarajio ya kukubaliwa maombi yenu nyinyi mnapokuwa katika sijida ni makubwa mno kuliko mnapokuwa mahala kwingine. Kwa la tuti'hu, usimtii huyo Abu Lahabi, usimtii huyo Abu Jahal anayekukataza masala ya mema na taa. Wasjud, na endelea Muhammad kusujudu, kwa maana endelea kusali, waqtarib, na kuwa na ukaribu zaidi na Mola wako, kwa kuwa ndio sehemu ambayo wewe una ukaribu zaidi na Mola wako katika sala ni sijida. Wasjud, sujudu, kwa maana sali, waqtarib, na kuwa karibu zaidi na Mola wako katika sijida, ewe Muhammad. Hii ni tafsiri. Na wako waliosema wasjud, endelea kusali ewe Muhammad, waqtarib, na wewe Abu Jahal kurubia katika jahannam. Hii pia ni tafsiri imetajwa na baadhi ya ahli ilm. La tuti'hu, usimtii, wasjud, endelea kusali Muhammad, waqtarib, na wewe Abu Jahal kurubia katika moto wa jahannam. Lakini aula kusema wasjud waqtarib, swali na kuwa karibu zaidi na Mola wako katika swala, hasa katika nguzo ya swala ya sijda, kwani ndio sehemu ambayo kwamba mja yuko karibu zaidi na Mola wake Allah tabarak wa taala. Hii ndiyo suratu Al-Alaq, na haya ni maelezo yake sura hii. Kama tulivyoanza kuyazungumza jana kwamba sura hii aya zake tano za mwanzo ndio aya zilizokuwa za kwanza kushuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha Allah tabarak wa taala akatupa mkasa wa mja ambaye anachupa mipaka. Wako waliosema katika wanazuoni al-insani katika aya hii ya sita wanakusudiwa wote wanadamu kwamba wameumbwa katika maumbile haya. Anapokuwa amejitosheleza basi huwa na maringo, huwa na kiburi, huwa na hali ile ya kujiona, huwa na ile hali ya kujikweza, na hayo yote hayatakikani kwa mwanadamu Muislamu, bali mwanadamu Muislamu vyovyote atakavyokuwa anatakikana ajishushe, awe chini, amuone mwenzake ni bora zaidi kuliko yeye. Mwenzako unamuona, ona kwamba huyu ni bora zaidi kuliko mimi. Hata kama wewe una mali, mwenzako hana mali, muone yule ni bora zaidi kuliko wewe. Hata kama wewe una ibada, unafanya ibada nyingi, lakini muone mwenzako yule ni bora zaidi kuliko wewe. Usiwe na tabia ya kujikweza, kwa kuwa Allah amekataza kwenye Qur'an, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ameamrishwa na Allah kama alivyosema, umirtu an tawadhu hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wala yabghi ahadun ala ahadin. Nimeamrishwa niwaambie nyinyi umma wangu, nimeamrishwa na Allah nikuambieni an tawadhu, ya kwamba hebu jishusheni, jishusheni, tawadhu, jishusheni, mnyenyekeane nyinyi kwa nyinyi, wewe mnyenyekee huyo, yule mnyenyekee yule, mpaka ifike wakati hajifaharishi mmoja juu ya mwingine, hata la yafkhar ahadun ala ahadin, mpaka ifike wakati hajifakharishi mmoja dhidi ya mwingine, kwamba kila mmoja ajione kwamba yeye ni dhalili, mwenzake yuko juu na ana hadhi. Ikifikia katika marhala hayo, yule anayejishusha ndiye atakayeinuliwa na Allah tabaraka wa taala, kwamba atakayejikweza Allah anamshusha na atakayejitweza Allah anamkweza. Haya ndio wanaosema wanawazuoni, na kabla yao ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anayejishusha huyo atarufaishwa na Allah. Man tawadha lillah rafa'ahu Allah, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayejishusha kwa ajili ya Allah akajiona yeye yuko duni, yuko chini, huyo ndiye atakayeinuliwa na Allah, huyo ndio yuko juu. Kwa yule ambaye kwamba anataka kujiweka juu, huyo ndiye yuko chini, huyo ndiye yuko chini. Katika hili mambo huenda kinyume nyume, anayejikweza anashushwa, anayejishusha kwa ajili ya Allah anainuliwa na Allah darajat, anainuliwa na Allah darajat. Kikubwa watu wajishushe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, watu wasidharauliane. La yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum, la yaskhar qaumun min qaum, watu fulani wasiwadharau watu fulani, asa yakunu khairan minhum, huenda hawa wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko hawa wanaowadharau wenzi wao. Wala nisaa'u min nisa, kadhalika wanawake wasiwadharau wanawake wengine, kwamba kuna genge fulani la wanawake la wadharau wanawake wenzi wao, au mwanamke fulani anamdharau mwanamke mwenzake. Usifanye hivyo. Asa ayakunna khairan minhunna, huenda wale wanawake wanaodharauliwa wakawa ni bora mbele ya Allah kuliko hawa wanawake wanaowadharau wenzi wao. Kwa haya yote Allah tabaraka wa taala ameyakataa Ameyakataa. Na pale mwanadamu anapokuwa katika mazingira hayo, Allah akawa anamkemea, anasema kalla, sivyo hivyo, akome. Innal insana la yatgha, hakika mwanadamu au wanadamu katika maumbile yao huwa na tabia ya kujiona na kujiinua na kuchupa mipaka, hasa pale wanapoona kwamba ni matajiri wamejitosheleza, wakawadharau wenzi wao au wakawaangalia wenzi wao kwa jicho la dharau. Si sawa sawa hilo kwa Muislamu, kwa mujibu wa mafunzo haya tuliyoyapata katika sura hii, Suratul Alaq. Walhamdulillahi rabbil alamin.